Mtazamaji wa Bongo5 TV, nikizungumzia tasnia ya Singeli inakuwa siku hadi siku, na hivi karibuni kuna wimbo ambao unafanya vizuri sana, si unaitwa Nakuja kama sikosei, wa BALAA MC, na kama unavyojua ni vijana ambao wanafanya vizuri, lakini pia kikubwa zaidi ni kuwapa support wafike mbali zaidi, kwa sababu ameonyesha talent kwenye utunzi na ngoma fulani ambayo sasa hivi inapendwa sana. Sasa tunaye studio, tupige naye studio mawili matatu kuhusiana na hii ngoma na mipango yake kwa ujumla ikoje, kuelekea sasa kwenye mafanikio. BALAA MC, mambo ni aje?
Ah, fresh bro, vipi?
Safi. Hebu tupe ile kwanza nani, kwa sababu wewe unapiga zile mzee tunasema au sio wewe mzee wangu?
Amna. We jamani, na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholeshana niambie, na mchumba mbona utokei na kusubiri, nishafika nipo hapa toka alfajiri yo.
Mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholeshana niambie. Na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholeshana niambie. Na mchumba mbona utokei na kusubiri.
Okay. Hii ni story ya kweli.
Amna, hiyo sio story, ni story ya kweli kwa sababu ni mambo yapo kila siku ambayo yanatokea.
Kuchomeshwa mahindi.
Amna, mimi hajawahi kunitokea ila kuna mwanangu ambaye
Yeye kuchomesha mahindi kwa demu wewe. MC Balaa, hivi kuna kijana ambaye hajawahi kuchomesha mahindi kweli?
Wakati naitoa hiyo nyimbo alikuwa kunitokea. Sasa hivi sana tu, sasa hivi amenitokea sana tu. Si ndo kawaida hao wanawake, ila wakati naandaa naibuni hiyo nyimbo alikuwa kunitokea. Ila kuna mpaka nimeibuni hiyo nyimbo kwamba kuna rafiki yangu wa karibu lishamtokea kama mara mbili hivi, na ndo maana.
Kwa nini idea sasa kutoka kwenye, yani umeliona tu tukio kaamua uliimbe moja kwa moja? Ilikuwa na uzito kiasi gani?
Hamna, sio kwamba nimeiona tu idea afu nikaamua niimbe moja kwa moja. Hii ni idea kwanza, afu ni vitu ambavyo vipo kila wakati hapa vinatokea, vinaendelea. Hapa yenyewe unakuta tumekaa hapo, usikute kuna sehemu sasa hivi kuna mtu anachomeshwa. Hivyo ni vipo tu, yani vitu vipo.
Mahindi. Lakini ni noma ama kawaida ni kuchomesha mahindi?
Kawaida tu.
Kawaida.
Kawaida.
Kibishi, lakini wanatukomoa ama unaonaje?
Wanatukomoa dada zetu wanatukomoa sana wachula.
Okay. Okay. Turudi kwenye Nakuja, ni ngoma fulani hivi ambaye imependwa sana na kila kona, kwenye bajaji, kwenye radio tumesikia sikia. Ni ngoma namna gani kwenye maisha yako toka umeanza Singeli?
Hii ni ngoma ambayo kwanza kabisa imenitambulisha. Pili ni ngoma ambayo imenibeba kwa sababu mimi sijaanza kuimba leo. Kitambo tu mimi naimba. Muda sana toka nasoma nipo shule mimi naimba. Sijaanza kuimba leo. Kwa hiyo ile pale ni ngoma ambayo imenitoa, ni ngoma imenijua. Da, sijui hata nisemeje. Ni ngoma kubwa sana.
Imekutambulisha na imekula kitu nani. Na kwa muda wote ulikuwa unajaribu kutafuta nafasi ya namna hii ilikuwa inashindikana.
Hamna. Unajua hata wasanii sisi tulivyo, unakuta mtu unaanza kuimba, utaimba nyimbo nyingi lakini lazima kuna moja tu ambayo ndio itakutoa.
Kati ya ngoma zako zote ni ngoma ambayo imekupeleka mbali zaidi na ndo safari inaanza hivyo. Mtaani kunasemaje, mapokezi, kila wasanii wenzako wanazungumziaje?
Mapokezi ni mazuri, mapokezi makubwa. Hata mtaani yenyewe ngoma imeitika, kila anapopita kutoka kwenye library inapigwa, kwenye bodaboda, bajaji, hivyo yani.
Okay. Sasa tukisema hii ngoma ya Nakuja ni ngoma ambayo ndio imekuweka mjini kwa sasa na mashabiki wengi wameonekana kama kuikubali, na ndio maana kwamba inapigwa na some, tumeona kuna baadhi ya shows na nini zinakuja. Network ya wasanii Singeli na wewe ikoje kwa sasa hivi?
Wasanii wenzangu wa Singeli. Ipo wengine wananicheki, wananipongeza kwa nilichokifanya, mdogo wetu kazi nzuri. Wengine wananicheki, wanataka tufanye kazi.
Okay. Muziki wa Singeli ukoje huko kwenu sasa hivi, hali ikoje?
Hali ni nzuri kwa sababu muziki sasa hivi tuna muziki yani kwanza inakuja ilivyotoka. Imetoka kiutofauti na imeubadilisha muziki. Muziki umebadilika sasa hivi. Na muziki yani wa Singeli sasa hivi unaelekea kwa muziki wa kimataifa, unaelekea kwa muziki unaenda muziki mkubwa. Yaani sasa hivi hata nje huko na imani kabisa huko.
Ujumbe umefika.
Yani sasa yani walivyokuwa na ufahamu toka mwanzo na sasa hivi nadhani tofauti kwa sababu sasa hivi muziki wa Singeli unaenda kwa kasi sana juu.
Okay. Sasa wewe unafanya kazi peke yako au una management na nini, watu ambao wanafanya nao kazi?
Mimi sifanyi kazi peke yangu. Tuko management, niko na manager Smolda pamoja na manager yangu Alap G na familia yangu inayonizunguka.
Okay. Mnafanya kazi pamoja.
Pamoja na Vinanda Classic ambayo studio nipo lebo.
Okay. Okay. Sasa mipango ikoje sasa ya kwenda mbali zaidi? Bila shaka Nakuja ni ngoma ambayo watu wanasubiria sasa. Bado kuna ngoma nyingine zilitoka baada Nakuja?
Ngoma zipo lakini ni kwamba Nakwambia nimebadilika. Hata kwenye nyimbo yenyewe umesikia tunabadilika badilika. Yaani ile ndo ngoma yangu ya kwanza kuimba style ile, yani kama Laza nazungumzia taratibu. Mimi nilikuwa naimba muziki fulani hivyo anaita Bakola. Yaani ni singeli na kimbia afu unafanya kama unachana, ni kama hip hop, ndio nilikuwa naimba muziki ule.
Ipi napendwa zaidi kati ya ile na ile?
Hamna, za nyuma huko zinasikilizwa, lakini nyumbani ni sehemu kama nilipotokea wanaponijua Mabibo zinasikilizwa sikilizwa sana. Lakini nilipotoka Mabibo kuja Mbagala huku ndo nikaja kuimba ule muziki huu anakuja ile. Wengi huku wananijua kwa nyimbo hizo hizo, nakuja jeje mbili tu zile.
Okay.
Lakini sasa hivi ndo washaanza kunifuatilia sasa, wanaanza kuzitafuta hadi nyimbo za nyuma sasa.
Okay. Okay. Kwa safari imeanza sasa.
Safari imeanza sasa.
Okay. Sasa kuna collab yoyote na msanii mwingine wa Singeli?
Kolabo bado kwa sababu hata mimi mwenyewe kazi yangu mpya sasa hivi nataka kuachia bado sijaachia. Kuna vitu tu tunamalizia malizia, vikishakaa sawa kolabo hizo zote tutafanya tu. Mashabiki wasiwaze, kolabo tutafanya.
Ni msanii gani wa Singeli unamwangalia sana?
Wasanii wa Singeli mimi nawaangalia wengi tu kwa sababu wote wanafanya kazi nzuri. Wengi wanafanya kazi nzuri.
Lakini nani anakupa hasira sana ukimwangalia?
Hasira kwa kweli, hasira mimi ananigia BALAA MC. Kuna msanii anaitwa Balaa.
Balaa.
Anakuja vibaya sana bro.
Sasa Balaa sio ndo wewe ama?
Ndo yani huyo sasa ndo ninayemhofia, ndo hata nikikaa hivi naona udogo anakujaje wewe? Kwanza anaubadilisha muziki. Pili anatengeneza hit. Yeah, vitu kama hivyo, yani mtu yani anakuja na speed fulani hivi amazing. Mtu unaweza hadi ukashtuka, unaona udogo vipi huyu?
Nasikia mnavimbiana sana wasanii wa Singeli.
Unamhofia sana. Mimi sipo hivyo bro. Kwanza mimi sina bifu na msanii yoyote. Mimi wasanii wote mimi naongea na wote. Yaani sina bifu na msanii yoyote wala kuvimba mimi sivimbi. Kabisa.
Okay, umewahi kutamani kufanya collab na msanii mwingine nje ya Singeli wa Bongo Flava na nini
Hivyo I wish siku moja nitafanya.
na nani?
Lakini kwa sasa hivi kwanza
Na nani ambao unamfikiria ambao uliwahi kufikiria kitu kama hicho?
wengi tu mimi nimewafikiria, lakini mimi yani nikusema ile yani ile kindaki ndaki yani kwamba bro sikufichi bwana. Mimi Rayvanny namkubali.
Rayvanny.
Namkubali sana.
Kwa nini Rayvanny?
Rayvanny unajua bwana, mingine hizo siri sije tukafichua.
No, hebu kwa sababu mwenyewe atasikia hii jambo.
Hamna. Ndio atalisikia.
Atasikia, lazima tumwambie ukweli wake sasa hivi. Kama unamkubali na kipi ambacho kinakufanya umkubali Rayvanny, atasikia bila shaka.
True. Rayvanny mimi namkubali. Lakini nikisema kwamba namkubali vipi, unajua kuna watu wengine wamekaa na tega sikio, tunajua kuna watu wengine sisi kila atakachoongea ni idea. Unaweza mtu kaongea akaona idea kali, mtu anabeba anafanyia yeye kazi. Ndio anakuambia mimi bro yule namkubali. Na akitaka mimi najua namkubali vipi na nini, ipo siku mimi najua nitaonana naye au yeye ataonana na mimi, tutakaa chini tutaongea.
Ngoma zake unazifuatilia sana ma?
Nazifuatilia sana sana mpaka kwenye simu ninazo.
Lakini kuimba ngoma zake pia unaimba? Kuna ngoma zake ambazo unaziimba?
Ngoma zake tunaimba kama hivyo, my baby te amo.
Ndio hiyo tu moja nayo.
Hamna, nyingi tu, nyingi tu, nyingi tu.
Ambayo unaifeel zaidi.
Kuna nyimbo fulani hivi kaimba kusuma inaitwa Kwetu ya kitambo kidogo, kuhusu masuala ya Uswahilini, Uswahilini nayo naielewa sana.
Okay. Okay. So una neno gani la kumwambia maana ni brother na nyinyi ndio vijana, na kama nafasi ikitokea una lipi la kumwambia kama brother, kama kuna siku mkae kwenye beat moja na nini?
Mimi kabisa, mimi la kumwambia tu kama blaza, watu angalie na wadogo zao chini huku. Wadogo zao tupo chini huku, tunajitahidi kufight na sisi tufike walipo wao. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kutushika mkono, kutusaidia, wanatusaidia, watu watusaidie wadogo zao.
Achunchwe na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholesha nani ambie.
We jamani, na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholesha na niambie. Na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholesha na niambie.
Na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholesha nani ambie. Na mchumba mbona utokei na kusubiri, mishafika nipo hapa toka fajiri, gesti shalipa ni mambo yako shwari, fara kama mtu fanya uwai, mwezio nimekumiss mamilo, Usipokuja kia Mungu nitaumia roho, nakupenda mimsela sobisho.
Na mchumba mbona utokei na kusubiri, mishafika nipo hapa toka alfajiri, gesti sharipa ni mambo yapo shwari, fara kama mtu fanya uwai, mwenzio nimekumiss Mamilo, usipokuja kia Mungu nitaumia roho. Napenda sana mashabiki zangu. Okay, mamilo, cheza chula usogope, chuchuma Rayvanny, maua sama yokote, mzuka ukipanda kamonde unapiga yope, nye nye zikipanda twende tu usiogope, cheza nikupige picha mamilo, anikupost switi switi yo, hamwenzio nakupenda baby yo, ukija nitosa mimi nitaumia naro, cheza nikuone jeje jeje, we you make jeje.